Bwana. Nyinyi si saizi mnafurahi kwamba mngeambiwa kwamba Yanga kapewa point 3 msinge kasirika.
Ya sisi tunafurahi Yanga hajapewa point 3 kwa sababu mazingira ambayo yalikuwa wametengeneza wao imeshakula kwao. Walitaka wapewe point 3 na magoli 3. Kwa hiyo mimi nimepongeza hilo kwa sababu game kwanza niwapongeze viongozi wangu wa Simba Sports. Wamesimama na msimamo wao huo huo walioamua. Jana wamefanyiwa fujo sio nzuri, wametukana matusi machafu kabisa pale Benjamin Mkapa. Fujo wamefanyiwa fujo kweli kweli, na maana jinsi gani inaonyesha kabisa kwamba timu ya Yanga sio timu kabisa, sio timu ya football.
Bwana Mnandi Junior, mbona unatikisa kichwa? Kuliko ni Mnandi Junior? Yaani unatikisa kichwa tu, kuliko ni bwana Mnandi?
Yaani katika siku nimeumia. Mimi jana sijalala brother. Nikwambie tu kweli, taarifa ile inatoka tu.
Wote hatujalala.
Nilikuwa nimetoka kwenye kipindi. Sijapata usingizi, sijui nimelala muda gani. Mpaka asubuhi naenda kwenye chombo kikubwa cha nchi kwenda kunguruma live. Watanzania wakiona tukunguruma live toka huko. Sasa tumeacha kuwasha moto toka huko. Mpaka tunadondoka hapa kwa Mnyasa Media.
Ndio.
Tunapata taarifa sasa rasmi kutoka Shirikisho la Soka Tanzania.
Ndio. Tumeshatembea media mbali mbali, TV mbali mbali.
Sawa, karibia 8 mpaka sasa hizi. Na tukiomba viongozi wetu ikiwezekana wapeleke timu.
Ndio.
Si lengo letu hawa tuwashenyete.
Ndio.
Sawa? Lakini tuwashenyete, lakini taarifa inakuja kutoka kwamba mechi imeahirishwa.
Walishaingia kwenye 18.
Lakini
Mimi taarifa ilioniuma kuahirisha mechi, ningepata taarifa Simba wamepewa pointi 3 na magoli 3. Simba sio wamesema wamefuata kanuni, unaahirisha mechi kwa namna gani?
Tungechekelea. Ndio.
Kama kweli Simba kafuata kanuni, kwa nini uahirishe mechi? Mpe pointi 3 na magoli 3, sikafuata kanuni. Kwa nini uahirishe mechi? Hicho ndio kinachoniuma mimi. Yaani kinaniuma kitendo cha kuambia mechi imeahirishwa. Ningeambiwa Simba amepewa pointi 3 na magoli 3, hapa saluti kwa TFF 8.
Ah.
8. Lakini kwa hili siwapi saluti. Hata moja stoi. Pamoja Rais Karia na jopo lake wanafanya kazi kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Mpaka sasa unajulikana duniani. Hiyo lazima niwape maua yao. Sababu msema muongo ni hatakiwi na Mwenyezi Mungu. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani anaosema ukweli ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nawapa maua yao. Ila kwenye hili saluti stoi.
Ah.
Hata robo saluti sitoi. Kwa sababu wao ndo wanafumbia macho mambo haya kila siku yanaendelea kukua. Na mimi nikwambie Rais Karia, mpaka sasa umeahirisha mechi lakini umeshajichafua duniani. Sio Afrika tu. Mpaka sasa una AFCON 2027, una CHAN 2025 hii umepewa kama mwenyeji wa kuandaa mashindano na nchi hizi za karibu, Kenya, Uganda na sisi. Lakini kwenye hili una dosari kubwa umelitengenezea kwa sababu ya watu tu.
Lakini
Maana Karia hana shida. Kuna watu wanamchafua.
Rais anachafua na watu.
Kuna baadhi ya watu wapo ambaye yeye anaona wako juu yake. Sawa, hao ndio watakuwa wanamchafua. Mimi naamini hao watu wapo. Siwezi kuamini Karia kama anaweza kukubali vitu kama hivi vinavyofanyika vya ajabu ajabu. Anasema ni kubwa. Rais wako safa huyu. Kwa nini leo hii achafuliwe? Kweli amepewa thamani kubwa Afrika. Leo anachafuliwa kirahisi rahisi. Watu zile clip toka jana zimesambaa dunia nzima. Rais wa FIFA Gianni Infantino kaziona zile. Alisikitika sana. Motsepe kaziona akasikitika sana. Na huyu alompa cheo mpaka sasa hivi anajifunika gunia. Nilimpaje cheo huyu? Motsepe analia saizi. Alimpaje cheo huyu cha mwenyekiti? Mwenyekiti anaweza kuwa huyu. Anaruhusu mabausa wake kwenda kufanya vitu vya ajabu.
Nani huyo bwana Mnandi Junior?
Humjui rais wa vilabu barani Afrika nani? Ukiacha rais wa bara la Afrika bwana Motsepe, rais wa vilabu vinavyoshiriki ligi vyote nani? Si huyu mtu wa majengo, Engineer Hersi.
Engineer.
Saizi Motsepe anajifunika gunia kwa sababu dunia tayari inaonekana kabisa Tanzania inadhalilisha mchezo wa mpira miguu. Ni kunajisi. Tuzungumze ukweli kwenye ukweli, mwezi mtukufu huku ni kunajisi mpira. Watu wametoka mbali mikoani saizi wanakuja, kuna mabasi pale nimeona kwenye mtandao, mabasi zaidi ya 40 nimeyaona pale, mengi kutoka Iringa huko.
Mwanza, Njombe, yamejaa mabasi kibao yako pale.
Sawa, wanangu Nyangusege wamekuja kama wote kuja kuangalia boli. Leo unawaambiaje?
Watu wa Ifakara huko, watu wametoka, kuna watu wametoka Italy kuja kufuatilia ligi yetu.
Unawaambiaje watu? Sawa, mechi inaahirishwa, maana yake utabadilisha tiketi.
Watu wametoka Italy kuja kufuatilia mechi ya Simba na Yanga dabi. Wameingia toka jana saa 4 asubuhi pale Terminal 3. Wamekuja kufuatilia mechi ya dabi, lakini leo inaahirishwa kutokana na mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo kwa kweli imetumiza sana Watanzania kwa ujumla, imetumiza sana. Ndio maana tunasema Simba ni klabu bora na ni klabu namba 1 ambayo inajipambania yenyewe. Haitegemei yoyote kubebwa na mtu yoyote. Ndio maana tunafanya vizuri kimataifa, tukienda tukifeli tunaona tumefeli. Kweli tumefeli kimpira, au wachezaji wetu wamefeli kimpira, lakini sio mambo ya kijanja janja ambayo tunayaona kwenye ligi yetu.
Kwani nyinyi mashabiki wa Simba mnaungana na viongozi wa Simba kuandika ile barua ambayo ilitoa alfajiri ya leo kwamba hawatapeleka timu uwanjani?
Ya tunaungana nao kwa 100%. Tunaungana nao kwa 100% kutokana na mazingira ambayo wametufanyia wao jana. Tunaungana nao zaidi shahidi kabisa.
Kama timu mwenyeji.